Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story pamoja na Mama Dangote. Kalima Story bana ameweza kuchukua ile comment ya Mama Dangote ambaye alimjibu shabiki mmoja hapa ambaye alikuja akamwambia kwamba Mama Dangote bana, hii familia hakuna muoaji. Ni baada tu ya Mama Dangote kwa amemposti Zuchu, Zuchu akiwa kwenye vazi moja safi kabisa la heshima, na akamwambia kwamba hiyo nguo alikuwa amevaa basi ndio nguo ambayo inafaa kwenye ndoa. Hiyo nguo alikuwa amevaa Zuchu ndio nguo ambayo inafaa kwenye ndoa. Lakini Mama Dangote akaja, huyu hapa anajiita Ma Lulu Saluni, akamwambia kwamba watu ni wanafiki nyie, watu ni wanafiki sana, mmemvisha pete mganda na hakuolewa, atolewa huyo mchamba wimba, mchamba wima, lakini akawa anamaanisha, ameandika mchamba wimba, lakini amesha mchamba wima. Akasema kwamba mpambeni tu ajiachie vizuri, aambulie mtoto. Lakini Mama Dangote akamwambia kwamba huyu pete aliovalishwa huyo mganda ulikuja nayo wewe, kwa sababu tunafahamu kabisa mwanamke pekee ambaye alivishwa pete ni Wema Sepetu, na barua ya posa iliandikwa lakini haikuweza kufika kwenye ile familia ya mzee Isaac Abraham na babake na Wema Sepetu, japokuwa hakuwepo, kwa maana yake angepokea watu wengine. Kwa hiyo hiki kitu Kalima Story baada ya kukiona ikabidi akichukue, kwa sababu Kalima Story pia ni mtu ambaye huwa anapenda sana kuongelea mahusiano ya Zuchu pamoja na Mondi, kwamba Zuchu hatofika popote, Zuchu asijiaminishe kwamba yeye Diamond ni mwanaume wake, kwa sababu Diamond sio mtu ambaye tunamuona katika engo ya kuoa kwa sasa hivi, bado sana. Inakuwa vile maneno kina Mwijaku anasema kwamba bado miaka kadhaa mpaka 2030 huko huenda Diamond ndo ataamua amuoe nani, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi ataendelea kuwatumia mabinti za watu na mwisho wa siku atawaacha. Lakini watu bila kujua wanaongea kulingana na kitu ambacho wanakiona wao, lakini binadamu tunabadilika kulingana na wakati. Kwamba revolution lazima iwepo, mabadiliko lazima yawepo katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Mondi kwa kipindi kile ambacho tulikuwa tunamuona alikuwa ni mtu ambaye anabadilisha badilisha sana wanawake, huenda kwa sasa hivi hiyo tabia hana tena, ameshaamua kuacha, ameamua kustick na mwanamke mmoja ambaye ni Zuchu. Lakini bado watu wanaamini kwamba Diamond ni yule yule, miaka nenda rudi hawezi kubadilika, wakiamini tabia yake itakuwa ni ile ile siku zote. Lakini mimi acha niamini kwamba Mondi atakuwa amebadilika na sasa hivi atakuwa na mapenzi ya kweli kwa mwanamke aliye naye ambaye ni Zuchu. Kalima Story akaja akasema kwamba nyie sio kwa majibu haya ya mama mkwe jamani, japokuwa tunaona kabisa kuna muuaji, ila atakayeolewa na Diamond hii familia atakoma, kwa sababu mama ni Mswahili, lakini vile vile wifi mtu ambaye ni Esma ni Mswahili Swahili sana. Kwa hiyo anasema kwamba atakayeolewa kwenye familia basi atakipata cha mtema kuni, kwa sababu hii familia inaonekana ni Waswahili Swahili sana. Huyo anasema kwamba Mama Dangote ameshakasirishwa na watu ambao kila siku mnamuongea vibaya kijana wake, ameshachoka. Hata mimi ningekuwa ni mimi lazima nikujibu vibaya hivyo, kwa sababu mnamuona mwanae ni dangaji sana, anapenda wanawake sana. Wanasema kwamba na Wakenya wakambadilisha na dini lakini hakuolewa. Ambaye Tanasha Donna Oketch alibadilishwa kutoka kuwa Tanasha Donna Oketch na kwenda kuwa Bi Aisha, lakini Tanasha mwenyewe anasema ndo aliamua kubadilisha dini kwa sababu pia dini ya Kiislamu alikuwa anaipenda, sio kwamba alibadilishwa dini na ile familia. Yeye mwenyewe alikuwa na interest ya kubadilisha dini na akabadilisha, akafanikiwa na akaitwa Bi Aisha. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch mtamsingizia hakubadilishwa dini na ile familia, ila yeye mwenyewe anakuambia alibadili dini baada ya kufanya utafiti wake wa muda mrefu na akagundua dini ya Kiislamu ni dini sahihi kwa upande wake, na akaamua kubadilisha dini. Lakini hakubadili dini kwa sababu ya Diamond Platnumz. Huyu anasema kwamba kweli kabisa Mama Dangote anachukizwa na watu kama hao wanaomsemea mwanae kila kukicha. Hata mimi nisingekuwa na furaha kuona mwanangu kila siku mnamsema eti yeye ni mtu wa wanawake. Inaboa sana, inakera na inaboa kweli kweli. Unasema kwamba kwani shida ni nini jamani, Mama Dangote unakasirika kiasi hiko? Shida ni nini Mama Dangote unakasirika kiasi hiko? Kwani wamekugusa wapi? Unasema alafu kama si kusahau Zari si aliahidi atawaleta watoto wale Krismasi, yalishia wapi jamani? Mbona tuone watoto wakija tena Bongo au wameshakosana? Wasema kwamba sasa Nao alivyojiona mke, kumbe hata pete ya bahati hakuwahi kuvishwa. Jamani, maskini ya Mungu, pole yake, na kujikuta yeye ndo keki ya pale Wasafi, na kujikuta yeye ana mamlaka pale Wasafi, kumbe hata pete tu hakuwahi kuvishwa. Wasema familia inanongwa hii, wasema kwamba imemwingia hiyo mama Dangote kwamba mtoto wake sio muoaji, ila yeye yupo kwa ajili ya kuchezea tu watoto wa watu. Wasema ngoja nicheke tu mimi. Wasema Diamond ni mwoga wa kusahaulika, na mwanaye akioa anaogopa mademu wenye akili watamteka mwanaye, halafu zile pesa zote ziwe kwa mwanamke na sio kwake tena mama Dangote. Hicho ndo huwa anaogopa sana, anatamani kuwaroga wakweze. Manake wanawake ambao wanaolewa na Diamond anatamani mama Dangote awaloge ili kidogo akili zisiwepo za kumteka mtoto wake na pesa zote zikienda kwa mwanamke. Wasimama ana majibu hadi raha jamani, bado najiuliza somo yake ni nani? Wasema wanataka kula hela yake ya YouTube, hakuna kingine, wakaolewe washikagwi tu mauo yao hadharani. Wewe huyu bibi mnafiki sana. Wasema kwamba hii familia ya Mondi ni hatari. Kwanza mama aliulizwa kwenye Cheers anataka mwanaye afanye nini, akasema anataka ajulikane kimataifa zaidi. Mzazi mwingine angeweka na kuoa, ukweli wanamchezea tu. Hakuna kinachoendelea hapo. Wanasema kama unaona kero amuoe yeye. Sasa mtoto wa kiume acha mbambamba, unataka kuoe wewe, na kila siku Diamond, Diamond hivi Diamond vile. Kwani anahusu nini jamani? Hata kama akimwacha Zuchu nyie mnaumia nini? Zuchu mlimzaa, ashinde kumia hadi Jacopa, nyie anawahusu nini ya kuumia? Kama Zuchu akiachwa nyie mnaumia nini? Inawahusu nini? Akiachwa atakuwa ameachwa yeye na wala haiwahusu kabisa, mkae kwa kutulia. Unasema kwamba Kalima Story, Zuchu watamwacha maana wote ni Waswahili. Hamisa naye alimachi sana, alichoharibu ni kwenda kwa mganga. Mama Dangote akachukia, akasema kwamba wewe sio mkwe, unataka uniulie mwanangu wakati bado nampenda, akamfutilia mbali. Kwa hiyo Zuchu sioni akidumu katika familia hii ya Waswahili kiasi hiki, sidhani kabisa kama ataweza kudumu kwenye hili lifamilia la kitajiri au lifamilia libaya. Yeye anasema lifamilia, sasa itakuwa ni libaya. Wanasema kwamba haya bana, Mama Dangote tumekuelewa, mwanao unampenda kweli kweli, utaki asemwe vibaya, lakini sio muoaji huyo, lazima tuongee ukweli. Wewe usijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sisi nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tutatokea alama kengele, unaigusa mara moja, maana yake tunakuwa turn on notification kila siku tunakupostia.